Tanzania yetu.
Watu wote ambao waliokuwa pembezoni, watu wote ambao walikuwa pembeni, tunaomba sasa waweze kusogea eneo husika, kwa sababu tunaenda kuanza ratiba yetu ambayo imetukusanya katika siku hii ya leo, ambapo tupo tukiadhimisha maadhimisho ya siku ya amani duniani. Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam Jmat wakishirikiana na BAKWATA kata ya Mburahati ndio ambao wametukusanya hapa ili tuanze ama tulihudhurie jambo hili. Hivi sasa nitamwita Sheikh Majaliwa, yeye atakuwa wa kwanza kutuwasilishia maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo nitamleta anayefuata. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa baraka za mitume wako wote na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah, tupo hapa kwenye kongamano hili la amani kati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Jmat mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndugu zetu Baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Mburahati. Allah, tunakuomba jalia kongamano hili lianze kwa salama na limalizika kwa salama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umuongoze kiongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Jmat Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, yeye pamoja na wote wenye kumsaidia kazi hii ya kulisaidia taifa letu katika mambo yanayohusu amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa. Allah, tunakuomba umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na wote wenye kumsaidia kuliongoza taifa hili, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi ambacho kinachoendelea hivi sasa. Allah, tunakuomba tuvushe salama kwenye uchaguzi mkuu huu. Allah, tunakuomba kongamano letu hili ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu. Tunakuomba jalia uchaguzi huu upite kwa salama na amani, kwa baraka na nuru na jaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin. Alhamdulillah.
Amani kwanza. Hiyo ilikuwa dua maalum ambayo imeombwa na Sheikh, na hivi sasa tutamleta kwenu balozi wa amani Messi Chengula, na yeye pia aje kutupa ama kutuwasilishia maombi ili tuanze jambo letu vizuri. Baada ya hapo makaribisho ndio ambayo yatakayofuata. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante, naomba tumwombe Mungu. Mungu Baba muumba mbingu na nchi, asante kwa wakati huu na majira kama haya. Asante tunapoenda kuanza mkutano huu na kongamano hili, Mungu kawe pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa Jmat Musa Salum. Asante kwa ajili ya watu wote. Mungu kafanyike baraka katika kongamano hili na kwa nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa ajili ya viongozi wote walioko mahali hapa, Mungu kaendelee kuwabariki. Asante kwa ajili ya viongozi ambao wako kazini. Asante kwa viongozi ambao wako kwenye uchaguzi. Asante kwa sababu amani ndiyo msingi wetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo ulisema, na amani iwe kwenu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baada ya maombi hayo, hivi sasa tumlete mwenyeji wetu ambaye yeye ndiye atakayekuja kutoa neno la makaribisho na kualika wote ambao walihudhuria sehemu hii, Sheikh Ahmed Qasim ambaye yeye ni Sheikh wa kata BAKWATA Mburahati hapa. Kwa hiyo hivi sasa nikuombe Sheikh Ahmed Qasim kwa ajili ya kutoa neno la makaribisho. Wageni wote ambao wamefika hapa wakaribishe ili waweze kusikia amani, amani, amani. Karibu sana Sheikh wa kata kwa ajili ya makaribisho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Samahatu Sheikh, Mheshimiwa Sheikh Alhad Musa Salum Naqshbandi, Mheshimiwa mwenyekiti wa maridhiano mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda, mjumbe wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa Ustadh Abdul Sattar Ibn Sheikh Rajab Muhammad wa Mkonga, waheshimiwa wenye viti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya pamoja na makatibu na manaibu makatibu wote na wajumbe wote wa Jumuiya ya Maridhiano kuanzia taifa, mkoa, wilaya mpaka ngazi ya kata, nyote kwa ujumla tunatambua uwepo wenu. Lakini kipekee pia nitambue uwepo wa mjumbe Baraza Kuu la Waislamu Taifa BAKWATA, Sheikh wetu pia namuona naye yupo hapo katika mmoja ya watu ambao walihudhuria katika jambo letu hili la leo. Natambua uwepo wako, lakini kipekee pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa halmashauri kata hii ya Mburahati Ustadh Musa Rihani. Tambue uwepo wa katibu wa kata ya Mburahati Ustadh Hashim Ibn Mwenye Mkuu Hasani, katibu wa baraza la mashehe, mashehe wa baraza wote saba, na tambua uwepo wenu. Wajumbe wa halmashauri pia wote tambua uwepo wenu. Lakini pia tutambue uwepo wa taasisi zingine. Tunayo jumuiya ya Khairia. Hii jumuiya iko hapa hapa Mburahati, kiongozwa na mkurugenzi wao yupo hapa. Lakini bila kusahau JUAKITA. JUAKITA upande wa kina mama, namuona mwenyekiti wa JUAKITA kata ya Mburahati Bi Arafa Mzee Abdallah akiambatana sambamba na katibu wake Bi Ruqayya. Lakini pia wajumbe kwa ujumla wote na waona wapo hapo wa JUAKITA, jumuiya ambayo inafanya kazi vizuri katika kata ya Mburahati, kiongozwa na kiongozi shupavu kabisa Bi Arafa Mzee Abdallah. Mungu akubariki. Lakini pia tutambue uwepo wa maimamu wetu ambao wanaotuongoza katika ibada mbalimbali katika kata yetu ya Mburahati, na waona maimamu wote wapo. Lakini pia naona walimu madrasa, wanafunzi, lakini tunaye askari kata Mheshimiwa Anjero nakuona upo, polisi kata ya Mburahati pia anatambua uwepo wako. Lakini polisi pia tunao waliovaa sare na wasiovaa sare. Kwa ujumla ni shughuli ambayo imehudhuriwa na watu wa kila aina. Mimi niseme nitoe tamko kwamba karibuni sana, karibuni sana Mburahati. Mburahati inawakaribisha. Lakini kipekee kwa kumalizia nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi Shekhe wangu ambaye ni mwenyekiti wa Maridhiano na Amani Taifa, Mheshimiwa Sheikh Alhad Musalum An-Naqshbandi. Nakushukuru Shekhe kwa kuweza kwanza kukubali mwaliko wangu. Ulikuwa na mambo mengi wakati nilipofika pale ofisini kwako, lakini ukasema haya yote nitayakacha, yote nitayaacha, nitakuja kwako. Kweli wana wa Mburahati tuna haja na tuna kila namna ya kuweza kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Alikuwa ni mengi ya kuyafanya siku ya leo, lakini ameona ikimbilie Mburahati. Mimi niseme Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu autoharishe umri wako, Mwenyezi Mungu akupandishe daraja kwa baraka zake na kwa uwezo wake, kwa jahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado kusema maneno haya nawakilisha. Asante sana.
Sheikh Ahmad Qasim ambaye ni Sheikh wa kata ya Mburahati kutoa neno la makaribisho. Hivi sasa tunaenda kumnyanyua na kumleta kwenu makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Muhammad Mawinda, kwa ajili ya kuja hapa Kusema neno. Nikuombe sasa Muhammad Mawinda usogee hapa kwa ajili ya kuzungumza, ambaye ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya mkoa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah. Huwa alladhi jaa bi kitabin kashamsi fi dhuhaha wa bi sunnatin kalqamari idha talaha. Man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha ghashaha. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha ikhwatu al-kiram, uhayyikum bi tahiyyati al-islam mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa jina kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Sheikh Muhammad Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni naibu mkurugenzi wa idara ya hamasa na maendeleo katika jumuiya hiyo. Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Segumba, mwenyeji wetu, Sheikh wa kata hii, balozi wetu wa amani, viongozi wangu wa BAKWATA na viongozi wa maridhiano Ubungo na hususan kata hii, viongozi wangu kutoka kata ya Ubungo nimewaona, na vile vile Sheikh Abdulsamad nimekuona, kiongozi wetu kamati ya uhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wangu huku nanyi natambua uwepo wenu wote. Jmat kutoka Kigamboni, Bisalama nimekuona kipekee, na wengineo mbele yangu nimewaoneni na thamini uwepo wenu. Niseme tu kifupi, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana katika siku yetu hii ya kongamano la amani katika siku ya amani duniani. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jambo la amani. Tumekutana hapa kwa ajili ya jambo la amani. Tuzungumze amani kama ilivyo. Sote ni waeledi wazuri kuhusu namna Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum anavyoiwa na amani. Kwa hivyo, Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam safari hii kwa kushirikiana na Jumuiya ya BAKWATA kata hii ya Mburahati, tukaona tulifanya hili, tuwakusanyeni na nyinyi muje hapa tuzungumze kuhusu mambo haya. Waislamu na Wakristo na wasio na dini nchi hii tumekuwa tukiishi pamoja licha ya tofauti zetu, lakini pamoja na kuishi pamoja na amani tuliyokuwa nayo, mwanadamu ameumbwa kusahau sahau. Kwa hiyo tukipata wakati kama hivi tunakutana, tunakumbushana umuhimu wa kutunza na kulinda amani yetu. Wengine hawafahamu, hawaelewi madhara ya vita au matatizo yanayohusiana na kukosa amani kwa sababu hawajawahi kukutana nayo. Wengine tangu wamezaliwa, wengine tangu hawajui. Kwa hiyo tunavokaa kama hivi ndio tunakumbushana, tunazungumza, basi baada ya hapo maisha yanakwenda. Kikubwa ni watoe hofu ndugu zangu, leo muwe na amani tele. Unavokaa hapo usiwe na wasiwasi kwamba mchana wangu utakuwaje. Wali upo mwingi sana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Ndiye mwenye kustahiki kushukuriwa, ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa na ndiye mwenye kustahiki kutegemewa. Naye ametuamrisha tumtakie rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, shekhe wetu, baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu, kimbilio letu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, shekhe wetu wa kata ya Mburahati, Sheikh Ahmad Kasim Segumba, balozi wa amani, viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa kiwilaya na wa kikata mliokuwepo hapa, uwakilishi wa jeshi la polisi, mama zangu, dada zangu, vijana wenzangu, wote mliokuwepo hapa, bila kumsahau mlezi wetu, mshauri wetu katika kata yetu ya Mburahati na mambo yetu mbalimbali, mzee wetu Mzee Ibrahim Hanje. Lakini nimefarijika zaidi zaidi kumwona baba yangu mzazi Sheikh Rehan bin Zuberi naye kufika katika tukio hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekaribishwa nami sehemu ya kuzungumza au kuizungumzia amani katika nukta ya umuhimu wa kuilinda na kuitunza amani ya taifa letu. Nikenda moja kwa moja katika mada yangu, sote tunatambua taifa letu lipo katika uchaguzi mkuu, lakini pia tunatambua siku hii ya leo ni siku ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Ndugu zangu, kuna watu wanaweza wakashangaa au wakaona kama vile tunafanya kitu cha ajabu, yaani mnakusanyika, mnaitana kwa ajili tu ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Lakini watu hao hao wanaoshangaa hili wanajisahau wao pia huwa wanakusanyika au wanashughulishwa na kuadhimisha siku ya wajinga duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya tunaoadhimisha siku hii ya amani duniani na wao wanaoadhimisha siku ya ujinga au ya wajinga duniani, wapi wanawafadhali? Nimetanguliza kusema hili ili muone umuhimu wa siku hii, umuhimu wa kuadhimisha, umuhimu wa kuilinda na umuhimu wa kuitunza amani. Kwa nini tunailinda amani? Ndugu zangu, tuna haki ya kuilinda amani. Kwanza tunailinda amani kwa sababu amani kama amani ni sehemu katika sehemu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ni muumba wa amani. Yeye anapenda viumbe vyake viishi katika hali ya amani. Tunailinda amani kwa sababu bila ya amani, Tusingeweza kukusanyika hapa siku ya leo. Licha ya kukusanyika hapa tu, bila ya amani hakuna mtu ambaye leo hii angeweza kuwa amekaa anapanga mikakati yake na anaenda kuitekeleza kwa vitendo mipango yake aliyoipanga katika maisha yake. Tunaweza kupanga na kutekeleza tulichokipanga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya amani. Itakapotokea amani ikatoweka, basi tujue ndugu zangu, hata kama ulikuwa na mipango ya mabilioni ya pesa, hutoweza kuifikia mipango hiyo ikiwa amani imetoweka. Ndio maana tunasema kuna umuhimu mkubwa wa kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, tunailinda amani, hasa amani ya nchi yetu, kwa sababu ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, sisi Tanzania ndiyo tumebakia pekee tuna tunu hii ya amani. Wenzetu wanaotuzunguka wameshapoteza amani za mataifa yao, wameshaonja joto la kutokuwa na amani katika mataifa yao. Ndugu zangu, tunailinda amani ya nchi yetu kwa sababu sisi kama Watanzania msingi wetu ni msingi wa amani. Tumewakuta wazee wetu wakiwa katika amani, wakaitunza amani ya taifa hili, wakatuachia amani hii, na sisi tuna haki ya kuitunza amana hii ya amani waliotuachia wazee wetu, ili na sisi vizazi vyetu vije viikute nchi hii ipo katika hali ya amani. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kipindi hiki watu wanaweza wakashangaa, kumekuwa na makongamano mengi sana yanayozungumzia amani. Makongamano haya yamekuwa mengi kwa sababu ya dhana ile ile ya kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu katika taifa letu. Ndugu zangu, katika nyakati ambazo ni nyakati hatarishi zaidi, taifa kupoteza amani waliokuwa nayo, kupoteza umoja waliokuwa nao, ni kipindi ambacho taifa linaingia katika uchaguzi mkuu, na mifano ipo mingi. Nchi nyingi tunazozishuhudia leo hii zimepoteza amani katika mataifa yao. Sababu kubwa au nyakati ambazo ziliwapelekea kupoteza amani, asilimia kubwa ni nyakati ambazo waliingia katika mchakato wa uchaguzi katika mataifa yao, nyakati ambazo na sisi Tanzania ndio tupo katika nyakati hizo za uchaguzi mkuu wa taifa letu. Sababu ya pili ya kupoteza amani kwa mataifa ambayo yameshapoteza amani, ukifuatilia mara nyingi ni viongozi ambao wanahitajia madaraka ya kuongoza katika mataifa hayo baada ya kuwa wameshindwa au wamekosa, kupelekea kuanzisha chokochoko na sababu mbalimbali ambazo zinayadumbukiza mataifa hayo katika machafuko na kupoteza amani. Sababu ziko nyingi, Lakini nimesema sababu hizo mbili kwa sababu sisi tumo katika nyakati hizo, nyakati za hatari. Tunapaswa sisi kama Watanzania kuwa makini sana na nyakati hizi. Hizi ndio nyakati ambazo tunapaswa tusimame sana kulinda hii amani tuliokuwa nayo katika taifa letu. Amani, katika kuilinda amani ya taifa haichagui dini wala haichagui kabila wala haichagui umri wala haichagui nafasi tulizokuwa nazo katika jamii au katika taifa. Ikiwa wewe ni Muislamu, una haki ya kulinda amani ya taifa hili. Ukiwa wewe ni Mkristo, una haki ya kulinda amani ya taifa hili. Hali kadhalika kwenye makabila ni hivyo hivyo. Ukiwa wewe Mchaga, ukiwa wewe Mluguru, ukiwa wewe sijui Makonde, hakujali tabia, bali tunajali amani ya taifa letu. Na ndio maana unaona Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii ya Maridhiano na Amani, katika jumuiya yake hii imekusanya, haijabagua. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna kila aina ya makabila, kuna matajiri, kuna masikini, kuna vijana, kuna watu wenye umri mkubwa. Lengo ni nini? Tunakusanya matabaka yote katika kuipigania amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, katika nukta yangu hiyo ya kwanza, naomba tuzingatie, tuwe tayari kwa nafasi zetu, kwa jinsia zetu, kwa imani zetu, kwa makabila yetu, kwa vipato vyetu, kuhakikisha tunaungana pamoja katika kuilinda amani ya nchi yetu. Tusisikie maneno ya watu katika kutushawishi, kuturubuni juu ya swala zima la amani ya nchi yetu. Jambo la mwisho ambalo naenda kumalizia, namalizia kipengele hiki kinachosema kwamba umuhimu wa kuitunza amani hakitofautiani na kipengele cha kwanza. Tunarudi pale pale, tuna umuhimu kama Watanzania kulinda amani ya taifa letu, kwa sababu ili tuweze kukamilisha mipango yetu binafsi katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Lakini tuna haki au tuna umuhimu wa kulinda amani ya taifa letu ili tuweze kuendelea kunufaika na miundombinu, maendeleo, uchumi, kila aina ya rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika taifa letu. Haya mambo yote tukiyakusanya yanatupelekea sisi kama Watanzania kuwa na umuhimu wa kuilinda amani ya nchi yetu na kuitunza amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, kwa nafasi yangu nikiwa kama mwenyekiti wa BAKWATA kata hii ya Mburahati, niwahusie kwa mara ya mwisho, hasa wakazi wenzangu wa Mburahati, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kipaumbele chetu cha kwanza kiwe ni amani ya taifa letu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kipaumbele chetu kiwe ni amani ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, Pale ambapo nitakuwa nimekosea, basi mimi ni kijana wenu, sijakamilika, na pale ambapo nitakuwa nimepatia, basi kwa baraka za mashehe zetu hawa viongozi wetu, tuendelee kuombeana dua na muendelee kutushika mkono, muendelee kutuongoza ili na sisi tuweze kujitahidi angalau kuvivaa viatu vyenu, ingawa hatuwezi kuvivaa viatu vyenu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanzania yetu, tusilale, tusichoke, tunahubiria kuhusiana na amani. Tanzania yetu, amani kwanza. Asante. Naomba tuwatambue ndugu zetu wa media ambao wapo hapa, MAKIR TV wapo hapa, wanahakikisha kila kitu kinakuwa kipo sawa. Munira TV, bila kuwasahau Jmat TV, na wao wapo hapa wakihakikisha kila kitu kinakuwa under the control na mambo yanakuwa mazuri. Mada yetu ni umuhimu wa kulinda na kuitunza amani ya nchi yetu ya Tanzania. Msemaji wa kwanza aliyepita ambaye yeye ni mwenyekiti BAKWATA kata hii ya Mburahati, Maalim Musa Rehani, amezungumza, amechambua mada na kila mmoja wetu ameisikia vizuri na ameielewa. Kama hivyo ndivyo tunamleta hivi sasa msemaji wa pili katika mada hiyo hiyo ya umuhimu wa kuilinda na kuitunza amani katika nchi yetu hii ya Tanzania, na msemaji wa pili ni balozi wa amani, ndugu yetu huyu Messi Chengula. Yeye ndio ambaye anayefuata hapa kuja kuizungumzia mada hii. Tutafurahi, lakini pia tutapenda wakati akizungumza mada hii tutulie, tusikilize ili tuyapate kuyazingatia yale ambayo anayoyatoa kupitia mada hii. Karibu sana kiongozi kwa ajili ya kwenda kuichambua mada hiyo.
Jina naitwa Balozi Messi Chengula, ni balozi wa amani Tanzania. Sio wa kujipa, bali nimepewa tuzo ya kuwa balozi wa amani kutokana na jitihada zangu za kuandaa makongamano ya amani Tanzania tokea mwaka 2015, hasa kwenye kipindi hiki tunakoelekea kwenye uchaguzi. Binafsi, kabla sijaongea, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Sheikh Mawinda ambaye amekuwa kama mlezi wangu kunifuatilia, kunifundisha maandiko ya Qur'ani. Hebu tumpigie makofi. Pia nimshukuru baba yangu Musa, toka tulipokutana amekuwa akiniombea dua hata ninapokuwa kwenye shughuli zangu. Kwa kweli huyu ni mwenyekiti na nusu. Hawa ndo wale watu tunasemaga wakifa hawaozi. Pili ni shukuru Shehe mwenyeji wetu ambaye ametupokea, na mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nikawa nimemwambia kwa sababu ni mara ya kwanza na kanyaga Mburahati. Nataka nilipita pale ofisini kwake nikasema sasa na mimi nataka nitoe sadaka yangu katika ofisi ya wana wa Mburahati, nataka tuibadilishe ofisi. Nikamwambia kesho Shehe haufanani, natakiwa kesho ianze kupigwa rangi. Nikasema kesho lazima ofisi ianze kupigwa rangi, na baada ya kupiga rangi inatakiwa zifungwe furniture. Ninaamini tokea kuzaliwa kwangu itakuwa ni sadaka ambayo imetoka kutoka kwenye moyo wangu kabisa, sakafu ile ya moyo wangu, kwa sababu binafsi naupenda Uislamu, naupenda Ukristo pia, nawapenda pia wasio na dini, kwa sababu tunaagizwa katika amani. Mimi Mkristo, hata Yesu alisema Wapendeni watu wote. Umeona? Lakini kwenye kile kitu nimefanya, ninaamini Sheikh wa Mburahati, nitaomba kabisa ninapoondoka hapa nikuachie kabisa advance 500,000 ili ufanye kazi bila pressure. Mimi sitazungumza, mimi kiu yangu leo itakuwa imeisha. Nitazungumza kidogo kuhusu amani, lakini ninaamini upendo ndo kila kitu, na upendo haubagui, na upendo ndo huleta amani. Upendo haubagui kwamba huyu nimpende kwa sababu ya kitu fulani. Upendo, asili ya upendo maana yake unatakiwa upende hata visivyopendeka. Kwa hiyo tukikaa katika upendo, amani ni hakika inakuwepo katika upendo. Tukipendana kama taifa, tusihukumiane kama taifa, ndiyo kitu ambacho kitaendeleza kulinda amani. Mimi wakati fulani, unajua, mimi ni kijana na bahati nzuri hata wanaokuwepo kwenye kugombea wengine ni marafiki zetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni kaka zetu. Lakini katika yote, ukitaka kufanya jambo bila kupata stress, bila kupata nini, hebu angalia Mungu anazungumza nini katika unalotaka kufanya, ili hata maumivu baadaye yasiwe yako. Umeona, muwe mmeshirikiana na nani? Na Mungu. Kwa mfano, sasa hivi tuko kwenye uchaguzi na kuna wengine wanaimba hivi, wengine wanaimba hivi, wengine kutiki, wengine nini. Lakini ukiangalia, mimi ni Mkristo, maandiko yanasemaje? Hakuna serikali duniani inayejiweka. Serikali zote zinawekwa na nani? Zinawekwa na Mungu. Kwa hiyo mimi hata nikitaka kuipenda serikali, tayari nina msaada nyuma yangu ya hicho ninachokifanya nini, ninachotaka kukiheshimu au kukitii. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye maisha, nafasi hata ya kuwa waziri sio ndogo, hata kuwa shehe sio nafasi ndogo. Mtu anapokuwa shehe katika wilaya, mkoa, Tanzania, hata mtaa, sio nafasi ndogo. Kwa lazima wenye mamlaka tuheshimu. Hicho ndo kitu cha msingi, lazima wenye mamlaka. Watu wameenda kugombea ubunge, wengi wameferi, sio kazi ndogo. Hata mtu akiwa mbunge, mpe nafasi yake, sio nafasi, sio kitu kidogo kuaminiwa kuwepo katika bunge. Kwa sisi kama mabalozi wa amani tunalo hilo jukumu la kuwaambia Watanzania ya kwamba amani ndiyo tunu yetu ambayo mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe, lakini pia waasisi wa taifa hili akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Rais wa Zanzibar Amani Abedi Karume ndio wametujengea msingi ambao hata sisi leo tukisimama tunaiona amani ya nchi hii. Kwa lazima tuendelee kuilinda na kuidumisha amani, hasa tukiongozwa na upendo, kupendana kama Watanzania, kama taifa. Ukimaliza kama taifa, kama binadamu, kama binadamu, kwa sababu kila mtu hajui alitokea wapi na kesho ataenda wapi. Kwa hiyo unalotakiwa kulifanya ni upendo, na la pili la muhimu ni kuheshimu wenye mamlaka. Sisi tuko tayari, sisi kama mabalozi tulishaweka agano kwamba lazima tuiheshimu serikali, kwa sababu ni wajibu wetu kuiheshimu serikali. Hata wewe ukija na serikali yako ukasema hii sasa ndio serikali yako, sisi jukumu letu hatutapishana na Mungu, tutaitii na kuheshimu serikali yako. Lakini wakati huu hilo nilikuwa ni jambo ambalo niliona ni vema nizungumze, na katika mambo yote tunayotaka kufanya, basi tuone Mungu anazungumza nini, anasema nini kwenye kile jambo unalotaka kuamua, unalotaka kufanya. Na zaidi yote, kwa kila jambo, iwe Mkristo, Muislamu, tumshirikishe Mungu. Hii amekuwa akitufundisha sana mwenyekiti wa Jmat, mambo ya kumtegemea Mungu. Na sisi sasa tumekuwa kama taifa lenye upendo,
Kwa sababu ya hiki chombo cha Jmat, pamoja na mambo mengine, vyombo vingi vimefanya kazi, lakini Jmat katika taifa hili ina pepo yake, imefanya mambo makubwa. Tumeshuhudia tokea awamu ya 4 hakuna mafarakano ya kidini, hakuna lolote lililotokea, sio bure. Hebu tuwapigie makofi Jmat kwa ajili ya kazi nzuri. Sio ndogo, mbegu inayopandwa unaweza ukaiona ni ndogo, lakini mbegu hii ni kubwa. Hebu tupige makofi kwa mwenyekiti, maana amejitoa, sio rahisi. Hapa ukikosea neno na ukikosea neno umesimama hapa, kuna watu watakushikia mishale, kuna watu watakushikia nini, huyu umebadilika, kutokana na misingi ya imani iliyojengewa. Tulikuwa na misingi ya imani kati ya Ukristo na Uislamu, hamna. Sasa hivi imekwisha. Sasa hivi unaweza kuona imebaki Wakristo kwa Wakristo, kwa sababu ya Jmat imefanya kazi kubwa. Mimi binafsi niwashukuru watu wote mliohudhuria, na pili niwashukuru viongozi, nimshukuru hasa mwenyekiti wa Jmat. Mungu akubariki sana baba. Mungu amekuweka katika taifa hili kwa kusudi maalum ili uijenge nchi hii, na kazi yako ni njema. Haikuwa rahisi leo mimi kusimama kwa wazee namna hii nikazungumza, lakini kupitia wewe na Jmat kwa ujumla tunaongea lugha moja kwa ajili ya taifa letu. Asanteni sana, asanteni sana.
Nimekuja hapa ili tusije tukasahau sahau. Huyu bwana ametufanyia jambo kubwa sana, na kama tunavyosema siku zote kwa man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu, au sivyo jamani? Faman lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta ta'lamu qad kafatumuhu. Shekhe, tumekuja kukushukuru, umetufanyia jambo kubwa mno, na hao ndio Wakristo tunaowajua sisi watu wa Jmat, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa muongo, kwamba watu wazuri kwenu nyinyi kwa mapenzi ni wanaosema sisi ni Wakristo, wewe ni miongoni mwao. Sasa Mungu atakuwa muongo? Lakini sasa ukiwa unakaa muda wote wewe kazi yako kumnanga, kumsukuma, kumdhalilisha Mkristo kisa yeye Mkristo, wewe hata Qur'ani yenyewe huijui na dini huna. Kwa hiyo tuwaheshimu hao wenzetu. Kutoka wapi leo, mganga gani? Lete bwana, takufukuza kazi wewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na hivyo ndivyo Biblia inavyokuambia ufanye. Asante sana. Sasa sijui hekima inatuongozaje hapa. Miongoni mwa wahubiri wetu wa amani leo ni mwanamama Bernardina Nyoni. Huyu ni mchungaji na ameiwa kuja kuongea na dunia kuhusu amani, umuhimu wa kutunza na kuilinda amani yetu. Sasa wewe bwana, kwa vyote ilivyo, nadhani itifaki itanisema nikuletee maiki hapo utusemee hapo hapo, au sivyo jamani? Aje hapo basi, mwenye jambo lake ameamuru. Njoo bwana. Njoo. Sheikh akisema mimi nani tena, nimekwisha hii.
Tanzania ni yetu. Sijasikia. Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Shalom, shalom. Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa siku njema, siku kuu, siku aliyoiteua ambayo ni siku muhimu kwa kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu, siku ya amani. Watanzania tunaithamini siku hii, na sisi sote tuliokuwepo mahali hapa tumeithamini na kuipenda, ndio maana tumeacha yote, leo tuko hapa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Pili, napenda kushukuru meza kuu, uongozi wangu wa Jmat Taifa, uongozi wangu wa Jmat mkoa Dar es Salaam, uongozi wangu wa wilaya Jmat na uongozi wangu wa kata, bila kusahau na uongozi wa BAKWATA Mburahati. Napenda kuwashukuru sana. Mimi sina mengi ya kusema. Kwa nafasi hii niliyopewa, nitasimama kwenu kama mwana Jmat, nitasimama kwenu kama kiongozi wa dini, nitasimama kwenu kama mama ambaye nina uchungu wa kuzaa. Tanzania ni yetu. Sitokuwa mbali sana na waliotangulia. Nimebarikiwa sana na mada zilizotangulia. Ninayo machache ya kuzungumza mchana wa leo. Tukiangalia vitabu vyetu vya maandiko, katika kitabu cha Zaburi, kitabu kilichoandikwa na Mfalme Daudi, wote tunakifahamu, kina maandiko yanayosema kwenye Zaburi ya 122 katika kitabu cha Biblia mstari wa 6 mpaka wa 8 unasema, utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao, na amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Na kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kama neno linavyosema, tumekuja kuhimiza amani na kuitakia amani. Yerusalemu yetu ndiyo Tanzania yetu. Tanzania yetu ina historia nzuri ya amani. Tangia wazee wetu walivyokuwa wakitafuta uhuru, hawakushika mitutu, hawakumwaga damu, hawakutaka vurugu. Walitaka uhuru kwa maridhiano na amani, na ndio maana tukapata uhuru mwaka 1961. Na katika uhuru huo tumeishi kwa amani na tumekuwa kielelezo cha amani kutokana na uongozi wetu uliopita katika awamu tofauti mpaka awamu hii tuliyokuwa nayo, tunazidi kuidumisha amani. Kwa hiyo niseme nini basi? Kama maandiko yanavyosema, amani na ikae katika Tanzania yetu na kufanikiwa kuwe pamoja nasi. Kwa hiyo faida ya amani kwanza ni mafanikio. Tukitaka mafanikio katika kila nyumba, katika kila mtaa, katika kila mji, tuitakie nchi amani. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Basi nikisema neno hili kwa wote hapa, hakuna mtu asiyependa kufanikiwa, hakuna mtu asiyependa maendeleo. Kama tunataka maendeleo katika nchi yetu, tujitakie amani. Amani ya kwanza ianze kwenye familia zetu. Tukae vizuri na familia, tuseme vizuri na familia zetu. Tanzania ni yetu. Nikiendelea na katika haya maandiko, maana nina dakika 10 tu, kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza unasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Bali wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, Maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Nataka kusema nini katika hili neno? Haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo tumepewa maagizo kutii mamlaka. Kila mtu na aitii mamlaka. Kama mnenaji aliyetangulia alisema, ziko mamlaka nyingi, lakini Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu wetu sio Mungu wa vurugu. Mungu wetu sio Mungu wa shari. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Ndio maana alishusha utaratibu duniani, akaweka mamlaka tofauti tofauti ili kila eneo liende kwa utaratibu. Iwe ndani ya ndoa kuna utaratibu, iwe kwenye nyumba kuna utaratibu, iwe kwenye mtaa kuna utaratibu, kwenye kata, kwenye wilaya, hata kwenye nchi kuna utaratibu. Na nchi inaenda na katiba na sheria zake tumejiwekea wenyewe. Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindana na agizo la Mungu. Usipomtii mkuu, ina maana hujamtii Mungu aliyemweka huyo mwenye mamlaka. Kwa hiyo hapa nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza utaratibu wetu tunaojiwekea chini ya sheria na katiba zetu. Mamlaka inaposema msiandamane, tulieni. Mamlaka inaposema msiweke mikusanyo isiyokuwa na heri wala baraka, tiini. Kuna haja gani ukaanza kushindana na mamlaka yako inayokulinda usiku na mchana? Tunajua kweli tuko wakati huu sasa hivi kila mamlaka ziko za shetani, zipo za Mungu zinainuka. Kuna mamlaka nyingi ambazo zinataka uharibifu ndani ya nchi yetu, zinataka kuharibu amani ambayo iliwekwa na waasisi wetu, iliwekwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wako watu wachache wanaojipenyeza kurubuni watoto wetu, kurubuni vijana wetu kwa vishilingi 10,000 10,000 tu. Nimesema nazungumza kama mama, kama mzazi. Tusimame kuilinda amani, tuanzie majumbani kwetu, tuanzie na familia zetu, tuseme na vijana wetu. Sio kila kusanyiko watakaa. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Sio kila hela unayoletewa ina amani ndani yake, nyingine zina shari na moto. Tanzania ni yetu. Wazazi tuseme na watoto, wazazi tuseme na vijana. Leo kijana akiharibikiwa, wazazi tunapata tabu. Mlee mtoto wako katika njia njema, naye ataifuata hata akiwa mzee. Kwa machache hayo, nataka tuhimizane wazazi, tuhimizane kukaa vyema na watoto wetu, tuhimizane nchi yetu iwe na amani, tuhimizane kipindi hiki cha uchaguzi kiende salama, kwa sababu mamlaka zote zinatoka juu kwa Mungu. Ukilazimisha kwa akili zako, ndio hapo tunapoleta machafuko. Kwa hiyo wazazi tuwe mstari wa mbele kupinga machafuko. Wazazi tuwe mstari wa mbele kulinda watoto wetu. Wazazi tuwe mstari wa mbele kufundisha watoto wetu. Niwatakieni watu wote amani. Amani kwa waliokuwa ndani ya familia na nje ya Tanzania. Amani katika nyumba yako na ipatikane. Amani katika mtaa wako na ipatikane. Amani katika Tanzania na ipatikane. Mungu ailinde Tanzania, tupite hichi kipindi kwa salama na amani. Watoto wetu tuwadhibiti kauli zao. Watoto wetu hawana adabu, wanatukana viongozi. Leo ukiingia kwenye mitandao, matusi mengi kwa mama yetu, mwanamke mwenzetu anavuliwa nguo, Zungumza na wamama wenzangu, tuone uchungu mama mwenzio anapotukanwa, anapovuliwa nguo, umevuliwa wewe. Kwa hiyo wamama tujihifadhi sisi kwa sisi. Hebu tumtakie mwenzetu amani, tumtakie mama mwenzetu amani, rais wetu Samia Suluhu amani. Jukumu tuliompa ni kubwa, lakini wamama tusiache kumwombea. Tumwambie Mungu amtie nguvu, ampe roho ya uhodari na ushujaa. Asanteni sana na washukuruni kwa kunisikiliza. Asante.
Sasa tunaenda kumleta mwakilishi wa ODC, Inspector Angelo yupo hapa, ambaye yeye ni polisi kata Mburahati. Yeye amewakilisha OCD. Yeye ni mwakilishi wa OCD. Inspector Angelo, polisi kata Mburahati, ni kuomba uje hapa na wewe kwa ajili ya kuweza kusema neno.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kama alivyosema MC, mimi naitwa Inspector Angelo, ni polisi kata ya Mburahati, lakini kwa leo nimemwakilisha Afande OCD ambaye yeye alipaswa kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine basi ameomba radhi na akanituma mimi nije niseme yale ambayo amenituma. Awali ya yote ni washukuru viongozi wa Jmat ambao mmeona ni wasaa mzuri wa kuandaa hili jukwaa ifanyike kwenye kata yetu ya Mburahati kwa ushirikiano mkubwa na BAKWATA na viongozi wa kata kwa ujumla. Mimi nitakuwa na mawili ya kusema. Jambo la kwanza nitazungumzia jukumu la kulinda amani. Wazungumzaji waliopita wamezungumzia amani kwa mapana yake, kwa hiyo mimi sitarejea huko, lakini nitasisitiza tufahamu ni nani ambaye ana wajibu wa kulinda amani ambayo tunayo kama taifa. Baadhi ya watu wachache wanaamini na kufikiria kwamba jukumu la kulinda amani ni wajibu wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jambo ambalo leo hii Jmat amekuja kutuambia kwamba wanaoamini hivyo sio kweli, sio wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama kulinda amani au kuutunza amani tulionayo. Ndio maana leo tuna viongozi wa madhehebu yote, tuna makundi yote, kuanzia kina baba, kina mama hadi vijana. Tafsiri yake ni kwamba swala la kulinda amani ni swala la jamii kwa ujumla yake. Swala kila mmoja kwa nafasi aliyokuwa nayo ana wajibu wa kuhakikisha kwamba amani inatamalaki, amani inakuwepo na inadumu kwa siku zote katika uhai wetu kama taifa. Kwa nini nasema haya? Sisi kama jeshi la polisi ni sehemu chache sana ya kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, lakini viongozi wa dini, wazazi, jamii kwa ujumla, wao ndio wanaopelekea jamii iwe na amani na amani tuliyokuwa nayo iendelee kuwepo. Kumbuka sisi ni wachache, lakini sisi tuna wahudumia watu wachache sana. Familia ndiyo kwenye nafasi ya familia ambapo ndipo watoto na vijana wanapata mafundisho kwa ajili ya kuandaa kwenda kuishi na jamii mbele yao. Lakini pia viongozi wa dini wanao nafasi kubwa ya kuwaasa vijana wetu ni namna gani ambavyo wanapaswa kuishi na jamii, kwa maana kwamba kuwakataza yale yasiyofaa na kuyatekeleza yale yanayotakwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, kupitia hizi taasisi tunaamini kwamba amani iliyopo inaendelea kutunzwa na itadumu Kama kila mmoja atatimiza wajibu wake kwenye nafasi yake. Lakini swala la pili nizungumzie swala la gharama ya kulinda amani. Pengine sisi hapa tuliopo, baadhi yetu hatujawahi kuwaona ni namna gani gharama ya kulinda amani inavyokuwa. Sisi leo hii tumekuja hapa pengine kwa nauli shilingi 300 mpaka 500. Hatuna gharama yoyote, wengine kwa miguu, kwa lengo la kulinda amani tuliyokuwa nayo. Lakini amani kishaondoka, gharama yake ni kubwa, ni kubwa mno. Kuna baadhi ya nchi ambazo tunaziona wanatumia gharama kubwa na wana uwezo mzuri kiuchumi, lakini mpaka miaka 10, 10 na amani imeshindwa kupatikana ile inayostahili. Kwa hiyo tuelewe kwamba gharama ya kurejesha amani ni kubwa kuliko gharama ya kuilinda. Kwa maana hiyo ni wasaa mzuri sisi kufahamu kwamba ni vema tutumie gharama hii ndogo ambayo ni uwezo Mwenyezi Mungu aliyetupa wai kuja kulinda amani kuliko kusubiria amani itoweke alafu tumie gharama kubwa ambayo pengine inaweza kuchukua karne moja kwa ajili ya kuirejesha amani. Amani ikitoweka, madhara yake ni kwa rika zote, ni kwa jamii kwa jumla yake, ni kwa madhehebu yote. Madhara ya amani haina ubaguzi, sio kwa watoto, sio kwa vijana, wala kwa watu wazima. Kila mmoja atapata madhara ambaye hatujui kwamba tiba yake inakuwa lini. Kwa maana hiyo, kama Watanzania, kama wanajamii, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hii tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tunailinda kwa uwezo wetu wote. Tusikubali kudanganyika, tusishawishike kwa namna yote ile kwamba tuwe wa kwanza kuvunja na kuharibu amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kama tunu. Kila mmoja wetu tuhakikishe kwamba amani tuliyokuwa nayo basi inadumu kwa muda wote na miaka yote. Mwaka huu ni mwaka ambao tunaelekea uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao tunaenda kuwachagua wagombea wa udiwani, ubunge pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, kila mwananchi ninaomba, niwasihi sana, tutimize wajibu wetu wa kupiga kura kadri ambazo mamlaka za nchi zimeelekeza. Chagua mgombea ambaye unahisi kwamba yeye anakufaa kwa imani yako, kwa itikadi zake, lakini tusikubali, tusidanganyike kwa kushawishika kuingia kwenye wimbi la kuvunja amani, maana madhara yake ni makubwa mno. Hakuna mtu ambaye atabaki salama, sio mimi, sio wewe. Kila mmoja madhara ya amani ikivunjika, basi atamfikia yeye kama yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine, lakini niwasihi tena kwenye uchaguzi mkuu tuhakikishe kwamba uchaguzi tunaofanya kwa amani uende kwa amani na mpaka unaisha, basi nchi yetu iendelee kuwa na amani na tuendelee kudumisha amani ambayo tumekuwa tukiishi nayo kwa muda mrefu sana. Kuna baadhi ya mataifa wanatamani sana wangekuwepo kwenye nchi hii. Sisi ambao tunafanya hizi kazi za kulinda amani kwa kiasi fulani, tunakutana na wananchi wa kila kona wanaokuja Tanzania kwa ajili ya kukimbilia amani ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo sisi tusikubali tukaondoka hapa kwetu kwenda kutafuta amani ambapo haipo. Hii ni fursa pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ili sisi tuweze kulinda na kutunza amani kama tunu ya taifa ambayo ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu na waasisi wetu wa taifa ambao mpaka sasa wamehakikisha kwamba amani yetu ipo na inaendelea kudumu. Nishukuru sana kwa nafasi hii, basi nirudishe MC kwako ili uweze kuendelea na ratiba zingine. Asante.
Na kwa sasa tunamleta kwenu Katibu Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Masenga, aje hapa kwa ajili ya kuja kuendelea na mazungumzo, kwa ajili ya kuja kuzungumza nanyi. Nikuombe sasa Al-Akh Masenga usogee hapa ili upate kuendelea na mazungumzo ambayo yapo, mazungumzo ambayo watu wote waliofika hapa wakiyasubiri na kuyatarajia kutoka kwako. Karibu sana.
Tanzania yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum. Shalom shalom. Mheshimiwa mgeni rasmi, Nimepewa kipaza sauti hiki, nilikuwa nakionaga tu kwa wale wauza rambaramba, lakini leo nimeambiwa nishike na mimi nikisemee hiki, basi nitasema kupitia hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wakurugenzi wa idara zetu mbalimbali na manaibu wakurugenzi, Waheshimiwa makatibu wa idara zote za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Waheshimiwa viongozi mbalimbali, makatibu wa jumuiya pamoja na wenye viti mliopo hapa, itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Lakini nikitambua mashehe wangu wote ambao wapo hapa, namuona shekhe wangu Sheikh Abdul Samad yupo, lakini namuona na babu yangu Mzee Mazinge yuko hapa. Ama niseme tu kwamba leo ni siku miongoni mwa masiku bora kwetu kwa ajili ya kuizungumza amani, amani, amani. Ndugu zangu, waliotangulia kusema wamesema mengi na mazuri kuhusiana na amani ya nchi yetu. Amani hii tunayoizungumza hapa, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Jmat, kupitia mwenyekiti wetu wa Dr. Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum ametuelekeza vizuri namna ya kuizungumza amani hii. Lakini tunaizungumza amani, makamu mwenyekiti wa mkoa, amani, amani, amani. Amani ni kito cha thamani kuliko vito vyote vyenye thamani katika nchi yetu. Tunapoisema amani ya Tanzania, tunazungumzia kito cha thamani mno ambacho kinatakiwa kilindwe na watu tusiopungua wa makundi ya aina nne. Kundi la kwanza, adlul umarau, uadilifu wa viongozi, unaweza ukailinda amani sawa sawa. Lakini kundi la pili, ilmul ulama, ujuzi wa wale wenye kujua, wasomi, wanailinda vipi amani ya nchi yetu. Lakini kundi la tatu, sukhatul aghnia, wale walonacho kuwapa wasonacho. Lakini kundi la nne, duaul fuqara, kuchunga na kusikiliza maombi ya mafakiri. Akasema Mtume Muhammad, laula ilmu ulamau, lau isipotumika vyema ujuzi wa wale wenye kujua wakatumia vyema elimu yao, la halaka aljuhala, wale wasiokuwa na elimu basi wote wanaweza wakaangamia, kwa sababu hawa wajuzi wanaweza wakawakandamiza hawa ambao hawana ujuzi huo. Wakishawakandamiza hawa, maana yake amani ya nchi inapotea. Na hapa tunazungumza watu mbalimbali wenye ujuzi huo, tunazungumzia waandishi wa habari pia, kalamu zao wasipozitumia vyema katika kuandika maneno ya sawa katika kipindi hiki cha uchaguzi, basi wasiokuwa na elimu wote wanaweza wakaangamia. Lakini pia adlul umara, uadilifu wa viongozi, wasipotumia vyema uadilifu wao viongozi, pia inaweza ikahatarisha amani ya nchi yetu. Lakini walonacho pia wasipowapa wale wasonacho, inapelekea pia amani ya nchi yetu kuharibika. Lakini kusikiliza maombi ya wale mafakiri, kwamba wale wasonacho wakalalamika, wakasikitika, wakaomba, wanatakiwa wasaidiwe kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu ametupangilia nayo. Ndugu zangu, Hizi chokochoko na maneno mbalimbali yanayotokea, sisi jukumu letu kubwa kama viongozi wa dini ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia na kuilinda na kuona amani ya nchi yetu inaendelea kutawala, kwa sababu kanuni inatuambia baadhi alkhilafat listikshafi maktafa fi qulubi salihin, baadhi ya migogoro, baadhi ya ikhtilafu zinatengenezwa kwetu na watu ili kujua yale yaliyofichikana katika mioyo ya watu wema. Kwa hiyo sisi ili tuendelee kuwa wema ni kuilinda amani ya nchi yetu, na kuilinda amani ya nchi yetu kunaanzia majumbani mwetu, mitaani, kwenye kata zetu na mikoani na kadhalika. Hapo tukiyafanya haya, amani ya nchi yetu itakwenda kuwa sawa, na sisi pia tutafika salama katika uchaguzi, na uchaguzi wetu utakwenda katika mfumo uliokuwa wa sawa sawa. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie kongamano jema. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Tanzania yetu, amani kwanza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na ratiba. Ratiba yangu inanionyesha tutamleta kwenu Profesa Mazinge, yupo hapa na yeye atasimama kwa ajili ya neno. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba vile ambavyo ilivyo.
Assalamu alaikum. Mimi binafsi sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kuwashukuru viongozi wote ambao wamefanya wakaandaa jambo hili adhimu, akiwemo ndugu yangu hapa mwenyekiti wa Jmat Sheikh Alhad. Kwanza kwa hilo Mwenyezi Mungu ampe umri. Ndugu zangu, wengi wakija hapa wanaizungumzia amani. Akitokea mtu akasema amani haifai, basi tutajua huyu mtu anatuchanganya. Na sio sisi tu, baada ya dunia kuumbwa, Mwenyezi Mungu aliona kitu muhimu duniani ili watu waweze kumwabudu, kwanza iwepo amani. Bila amani, watu walioletwa duniani hawawezi kumwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo amani ni ibada. Amani ni ibada. Ibada hii ambayo ukiifanya basi unapata thawabu. Nilimsikia mama yangu hapa alikuja akatoa Zaburi 22. Lile andiko liko sahihi kabisa, lakini na mimi nitoe moja. Bwana Yesu aliwakuta wanafunzi wake katika Yohane 20:17 akawaambia amani iwe kwenu. Alipokuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu alaikum. Katika hili wote wanakwenda sambamba. Kwa hiyo ukimuona mtu wa dini hizi mbili akawa hawafuati hawa mitume, basi huyo yuko kinyume cha Mwenyezi Mungu. Tuombe sana amani katika nchi yetu, tuombe sana utulivu katika nchi yetu, na hasa wakati huu tunaouendea. Sheikh Alhadi na maafisa wengine hapa hawajatembelea sehemu ambayo amani haipo. Niulizeni mimi mwenzenu. Na ndio maana Taifa letu linataka kila mtu awe ni balozi wa amani ili tuweze kuishi kwa salama, na kila atakaofika muda wake basi hao wameondoka duniani wakati ameiacha amani katika hali yake. Nataka nikuombeni nyote mliohudhuria hapa muwe mabalozi wa amani, hasa kina mama, dada zetu, ndugu zetu. Kuna vijana wengi wanajifanya wao wamechoka kuishi, wanakwambia wacha kiharibike tugawane mbao. Hakuna cha kugawana mbao hapa, mbao hazigawanywi. Tunachotaka nchi yetu ikae kwa amani. Sisi ambaye tupo duniani, wanaume, kina mama, watoto, tupate salama hasa ya kumwabudu Mola wetu. Wakristo wanamwabudu Mungu na sisi tunamwabudu Mungu, kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya vitu hivyo. Mwisho Bwana Yesu akasema, amani nitoayo mimi ni amani iliyotoka kwa Baba. Na mwisho akamalizia Mtume akasema, maamkizi ya watu wa peponi ni asalamu alaikum, maana yake muwe watu wa amani. Wallahi tumuombe dua ndugu yetu hapa, shekhe wetu Alhadi, mwenyekiti wa Jamaati. Toka ilipoanza hii taasisi nchi imetulia. Walioelewa jukumu alilolifanya ndugu yetu, na wale ambao hawajaelewa, basi sisi tuliyemwelewa tuzidi kumwelewa na tuzidi kulisomea jambo hili, ili Mwenyezi Mungu azidi kuiweka nchi yetu katika amani na utulivu. Kwa kumalizia, kwa sababu alikuja mwakilishi hapa wa OCD, ndugu yangu hapa, kasema maneno mazuri sana. Jamani, polisi hatuna Tanzania mapolisi wakuwa kila polisi anamlinda mtu mmoja. Mapolisi watu wa usalama wako wachache. Kwa hiyo jukumu hili tulifanye lote, tulifanye lote ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu hawa, ili nchi yetu iweze kubaki katika amani na salama na utulivu. Na mwisho tuombe dua Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu unayekuja upite kwa salama na amani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tu. Asante. Tumpokee Profesa Mazinge kwa makofi mengi kwa maneno mazuri ambayo ameyasema. Hivi sasa tunaenda kwenye ratiba ambayo tutaenda kumnyanyua Sheikh Ahmad Qasim ambaye ndio shekhe mwenyeji, shekhe wa kata ya Mburahati, ili yeye aweze moja kwa moja kwenda kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Sheikh Alhad, mwenyekiti wa Jmat, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa sasa ni kuombe Sheikh Ahmad Qasim usogee hapa kwa ajili ya kwenda kumkaribisha moja kwa moja mgeni rasmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii awali ya yote, kama MC alivyozungumza, jukumu langu mimi ni moja tu, sithubutu tena kuzungumza lolote Kama ni mawaidha cha kusemwa, mwenyewe yupo mgeni rasmi Mheshimiwa Sheikh Alhad Musa Salim An-Naqshbandi, yeye ndiye mwenye jukumu hili. Sisi sote tutakuwa wasikilizaji tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Mkoa wa Dar es Salaam, Alhaj Ahmad Abdallah Mawinda, Mheshimiwa Sheikh Ahmad Kasim Segumba, shekhe wetu wa kata ya Mburahati ambaye ni mwenyeji wetu hapa, Mheshimiwa Sheikh Yasin Masenga, katibu wa Jmat mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa rafiki yetu mkipenzi Balozi Messi ambaye umehudhuria na umetupa neno zuri mwaka huu, asante sana. Mheshimiwa Sheikh Majaliwa Kauto, mwenyekiti wa Jmat Kigamboni Kinondoni, lakini pia naibu katibu idara ya usimamizi na uwajibikaji Jmat Taifa, Mheshimiwa mlezi wa BAKWATA mzee wetu Sheikh Ibrahim, Sheikh Abdallah Mpugusi ka Jmat makao makuu, Mheshimiwa Dr. Habibu Mazinge, mhadhiri wetu, mhadhiri wa kimataifa, Sheikh Mahesh, mkurugenzi wa Bei Ahlul Khair, Mheshimiwa Polisi Kata ukimwakilisha afande OCD, Waheshimiwa maaskofu mliopo hapa na wachungaji, waheshimiwa mama zetu wa JUAKITA Mburahati, mkurugenzi Kasiba, Sheikh wangu Sheikh Abdul Samad, mashekhe wa kata ambao mliopo hapa wote, kila mmoja kwa nafasi yenu, afisa wa Jmat Taifa Sheikh Manna Rajab Mkonga. Aniseme tu kwamba itifaki imezingatiwa kila mmoja kwa nafasi yake kwa kuzingatia wakati. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana. Tarehe 21 Septemba ni siku ya amani duniani kila mwaka. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni wajibu wetu kuona kwamba tunaiadhimisha siku hii kwa namna ya kipekee, kwa sababu sisi ndio wenye amani yetu. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba leo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na BAKWATA Mburahati wamefanya jambo kwa pamoja. Hili ni jambo muhimu sana, ni jambo zuri sana. Kama tunavyojua, baraza kuu, baraza letu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nao pia ni wadau wa amani. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumejikita moja kwa moja katika jambo hilo Kwa hiyo tunaposhirikiana linakuwa ni jambo zuri kabisa. Na kama tunavyojua kwamba kongamano hili linafanyika katika kipindi ambacho Watanzania wanaelekea katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu wa nchi yetu wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, lakini wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa madiwani. Sasa wakati tunaelekea katika jambo hilo, leo tuna kongamano la amani ambalo linatupa nafasi ya kuwakumbusha Watanzania juu ya umuhimu wa amani. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara. Amekuwa ni kinara wa kuhubiri amani, kinara wa kuhubiri umoja wa kitaifa, kinara wa kuhubiri ustawi wa nchi yetu kwa ujumla wake. Na sisi kama Watanzania na hasa viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia tunavisaidia hata vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vyenyewe wakati wote vinashughulikia amani ya nchi yetu. Hivyo basi, kongamano hili linatupa nafasi ya kukumbuka maandiko mbalimbali yanayohusiana na amani. Tuna maamkizi sisi katika dini zetu. Bahati mbaya sana wahafidhina wanapenda kutugawa hata katika mambo madogo tu. Mfano leo ukisema assalamu alaikum, haya ni maamkizi ya dini ya Kiislamu, lakini yana maana ile ile ambayo Masihi Jesus Yesu alifundisha kwa kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Lakini mtu ukisema amani ya Bwana iwe nanyi, tayari anakufanya wewe ni Mkristo, kwamba sio maamkizi ya Kiislamu. Na ukisema asalamu alaikum, anakufanya tayari wewe ni Muislamu, umeshatoka katika dini yako na imani yako. Lakini ukisema shalom, ambayo ni maamkizi ya Kiyunani ambayo walikuwa wanayatumia mpaka leo Mayahudi, shalom kwa maana ile ile ya kutakiana amani. Haya ni maamkizi ambayo utaona kwamba hizi dini zetu tunaamkiana katika sura hiyo, na maamkizi haya hayamtoi mtu katika imani yake, kwa maana kwamba utaona dini zote zinahubiri kitu kimoja kinachoitwa amani. Tunaweza kutofautiana na ndivyo ilivyo katika imani zetu, na tutaendelea kutofautiana. Kila mmoja ana imani yake, kila mmoja ana akida yake, ambapo mwingine hawezi akashiriki. Na ndio maana tunawaambia siku zote katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, hatufanyi dini mseto. Hatufanyi dini mseto. Dini mseto maana yake ni kuabudu pamoja, kushirikiana katika imani, katika akida. Vitu hivi havikubaliki. Hatuwezi kushirikiana kamwe katika jambo hilo la imani na jambo la itikadi. Lakini tunaweza kushirikiana katika mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii, tutaishi pamoja nyumba moja, tutafanya kazi pamoja. Dereva ni Hassan, kondakta ni Peter, pilot ni John, aliyebaki pale anamsaidia ni Hassan. Mnafanya kazi pamoja, mnakula pamoja, mnafurahi pamoja, mnacheza pamoja. Haya ni mahusiano ambayo hayakwepeki, na lau dini zetu au Mwenyezi Mungu angetuzuia hayo, maana yake tungeishi katika mazingira magumu sana. Ungeweza vipi Mkristo kuishi na Muislamu, na Muislamu ungeweza vipi kuishi na Mkristo? Mwenyezi Mungu anayemjua mwanadamu hakutuandaa hivyo. Katika imani alituelekeza namna ya kumwabudu. Kila mmoja ana imani yake na maandiko anayoyaamini. Lakini katika sala la aqida kila mmoja anabaki na itikadi yake. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, mna mfumo wa namna ya kuabudu, namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, na sisi pia tuna mfumo wetu. Kwa maana Uislamu unatambua ziko dini nyingine, ziko mila nyingine, iko mitazamo mingine. Uislamu unatambua hilo. Masaili yako katika ipi iliyo sahihi. Kwa kila mmoja atasema yake ni sahihi kwa mujibu wa imani yake. Lakini dini nyingine zipo, na ndio maana Uislamu ukasema wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, maana yake unatambua dini nyingine. Uislamu uliposema inna dina inda Allahi alislam, maana yake unatambua dini nyingine zipo. Kwa hiyo masaili ya kusema yangu ndiyo sahihi na yule akasema yake ndiyo sahihi, hiyo kila mmoja anabaki na imani aliyokuwa nayo. Ila sisi tunakutana katika kupeana amani na mahusiano. Tunaishi pamoja majirani, tunapeana vyakula, watoto wetu wanafurahi pamoja, wanacheza pamoja. Insania, huo ni ubinadamu. Na huo ni udugu pia ambao Mwenyezi Mungu anautambua. Udugu ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao kimsingi sote tumetokana na Adam na Hawa ama Eva. Udugu wa kibinadamu haukwepeki. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Hata asiyekuwa Muislamu ukimuuliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, atasema ni Mwenyezi Mungu. Aliyemuumba Mkristo ndiye aliyemuumba Muislamu. Aliyeumba mbingu na ardhi ndiye aliyemuumba Muislamu na Mkristo. Hakuna anayekataa hilo. Tunatofautiana na namna ya kumtambua kwa majina, namna alivyojitambulisha kwa nafasi tofauti, au namna ya kumfikia, lakini Mungu wetu ni huyo mmoja. Wallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama fima kuntum fihi takhtalifun. Kwa hiyo huu udugu wa kibinadamu ndio unatuleta pamoja na ndio unaunda Jmat. Niliwahi kusema kwamba hii Jmat ni kana kwamba imeundwa na Yesu na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wametuelekeza juu ya misingi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha ya ulimi wake au mkono wake, madhara ya ulimi wake au mkono wake. Huyo ndio Muislamu safi, watu wote anawapa amani. Ukisema umpi amani huyu kwa sababu ni Mkristo, wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa Muislamu lazima umpe amani kila mmoja. Usipompa amani ukasema huyu nammaliza kwa sababu ya imani yake, huo ni ugaidi usiokubalika katika Uislamu. Walislamu dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab. Na Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi. Ukija kwa Yesu katika Waebrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na watu wote. Muislamu ni mtu. Kwa hiyo Mkristo anafundishwa kwamba ampe amani hata asiyekuwa Mkristo mwenzake, tena kwa bidii. Hakusema tafuteni kuwa na amani na watu wote, anasema tafuteni kwa bidii. Sasa wewe ukiwa ni Mkristo una chuki na Muislamu kiasi ya kwamba unataka ummalize, bado hujamjua Yesu na mafundisho yake juu ya masala ya kuwapa amani watu wote. Ndipo nikasema Jmat ni ya Muhammad na Yesu. Hapo vipi? Wao ndio wametufundisha misingi hii ya kuwa pamoja. Sasa tunapokusanyika hapa katika siku kama leo ya amani duniani, tukielekea katika uchaguzi mkuu, huu si uchawa. Haya ni mafundisho ya dini zetu. Yaani dini zetu zinatufundisha kuheshimu mamlaka. Mama Nyoni amesema vizuri kabisa Dini zetu zinatufundisha amani. Kwa hiyo tunapohubiri amani tunaisaidia serikali yetu, tunawasaidia viongozi wetu, na ni wajibu kuwasaidia. Rais wa nchi anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi kubwa sana, lazima tumsaidie. Viongozi wake wanafanya kazi kubwa sana, lazima tuwasaidie. Kikinuka, mtu kama anataka kinuke, wewe usipate na shida, acha akinukishe, wewe tafuta moto na udi, tia udi, badala ya kunuka kinukie. Yeye anataka kinuke, si tutatia udi, al-ud, tutatia udi, badala ya kunuka kitanukia. Tanzania itaendelea kunukia, itapendeza kama kisiwa cha amani ambacho wenye wivu wanatuonea choyo. Kwa nini tumetulia? Kwa nini tunasikilizana? Na mimi ninaamini kwa hatua tuliyofikia, ugomvi wa kidini leo ni mustahili, ni jambo ambalo halitatokea Tanzania, kwa sababu hatua tuliyoifikia ni hatua nzuri, ni hatua kubwa ambayo wanatushangaa wenzetu kwamba tumekuwaje na mahusiano na umoja wa kitaifa kiasi hiki, bali tumefika mahala mpaka tumeoleana. 75% katika familia za Watanzania, Mkristo utamkuta ndani, Muislamu utamkuta ndani. Iko hivyo, watu mpaka wameweza kuoleana. Na sisi mashekhe na maaskofu na wachungaji na maimamu tumekuwa ni marafiki, na tunawataka waumini wetu pia wawe marafiki. Kama sisi viongozi wenu tunaweza kukaa pamoja tukasikilizana meza moja, na nyinyi hata huko nje, John na Peter, Hassan na Margaret, nanyi pia mnaweza kuwa pamoja na mkafanya kazi pamoja. Huu ni ujumbe. Leo imetokea kwamba ni Jumapili, wenzetu wengi wako katika ibada, na ndio maana hawakuweza kushiriki hapa. Mwenyekiti Mchungaji Kristosila Kalata, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, na wachungaji wengine leo wameshindwa kuhudhuria kwa sababu siku hii ya tarehe 21 imeangukia kuwa ni Jumapili, lakini vinginevyo mngewaona wote wako hapa. Haya ni mahusiano mazuri. Sisi tunapigania insania, ubinadamu. Ubinadamu ni kitu kikubwa na ni udugu mkubwa kabisa. Kuna mtu mmoja alininakish, anasema, wewe Sheikh Alhadi unasemaje Wakristo ni ndugu zetu? Nikamwambia naam, ndivyo Qur'ani ilivyosema, kwamba udugu sio udugu wa Kiislamu tu, kwamba innamal mu'minuna ikhwa, sawa, almuslimu akhul muslim, sawa, Muislam ndugu yake Muislam ni sawa kiimani. Na hata hao Wakristo pia, Mkristo ndugu yake ni Mkristo kiimani. Lakini udugu huu ni mtambuka. Alafu unakuja sasa ukhuwatul wataniya, kuna udugu wa kinchi, kwamba nyinyi mkishakuwa ni watu wa nchi moja, ni wa Tanzania, ule unaitwa ukhuwatu alwatan, ni udugu wa kinchi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautambua. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Yani huu utaifa Mwenyezi Mungu anautambua kwamba hawa ni wa Kenya, ni ndugu wao kwa wao, hawa ni wa Tanzania, hawa ni wa Misri, hawa ni wa Marekani, hawa ni wa Uingereza, hawa ni wa Iran. Huu ni mpango wa Mungu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, ni mpango wa Mungu kuwa na utaifa, na kila taifa wao kwa wao ni ndugu. Na ndio maana taifa moja linaweza kuingia vitani na taifa lingine. Kinachoingiza vitani pale ni ukhuwatul wataniya.
Kwamba tunaweza kupigana na Kenya sasa, tunaweza kupigana na Uganda sasa. Wao wakasimama kule, sisi tukasimama huku. Ni udugu gani huu? Huu ni udugu wa kinchi. Lakini wakati huo mnafanya hivyo, mmesahau ule udugu insania, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao sasa huo unaoleta wote pamoja. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu ambaye aliwaumba kutokana na nafsi moja. Ya ayuha nnasu, Mungu anasema na watu wote kwamba nyinyi muogopeni Mungu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, nafsi ya Adam. Nani hapa anasema baba yake sio Adam? Kullukum min Adam wa Adam min turab, wote nyinyi mnatokana na Adam na Adam wametokana na mchanga na udongo. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Ukimtamania mwenzio aingie katika dini yako, unamshawishi kwa namna nzuri, sio kumkashifu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Unampiga dawa akakuelewa, anakuhubiria umemuelewa, hakuna ugomvi. Wala hatujakatazwa sisi kuhubiriana kwamba njoo kwangu ndio taokoka, njoo kwangu ndio hivi na vile. Hatujakatazwa sisi. Na wao hawajakatazwa pia kufanya kazi ya uinjilisti. Balozi Messi, unafanya kazi ya uinjilisti, unamtaka Mazinge, akikuelewa unambatiza, na yeye ukimuelewa Mazinge basi unatamka shahada kwa namna nzuri tu, yameisha. Wala hamgombani. Kwa la muhimu ni kwamba leo ni siku ya amani duniani bimustawa alamia, kimataifa. Hatuwezi kuiacha siku hii ipite bure bila kulizungumzia jambo hili kubwa la amani. Lakini katika jumla ya misingi ya amani ni haya mahusiano. Lazima tuwe na mahusiano mazuri katika dini, hata mahusiano mazuri kisiasa. Maana hata wanasiasa pia lazima tuseme nao kwamba nao ni sehemu ya kulinda amani ya nchi hii. Wavumiliane, wasibughudhiane, wasitukanane, waheshimu mamlaka, kwa sababu tusipo wanasihi nao wanaweza wakawa ni sehemu ya kutuvurugia amani ya nchi yetu. Ni lazima wafanye siasa zao za kistaarabu kwa namna inayofaa, na kila mmoja awe ni mzalendo wa nchi hii, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na rais wetu kwa hakika amefanya mambo makubwa, mambo mazuri ambayo anastahiki kumuunga mkono. Ndugu zanguni, kwa hakika nimesema ya kutosha, nimesema ya kutosha, na niwapongeze sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata hii ya Mburahati kwa jambo hili zuri ambalo kwa pamoja mmeliandaa. Nawapongeza sana. Shekhe wa kata unatosha sana, umefanya kazi nzuri sana, na mashekhe wa kata wengi mnafanya kazi nzuri sana. Pia mnamsaidia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kumsaidia Mufti kwa sababu naye ni mdau mkubwa wa amani na anafanya mambo mengi kwa ajili ya amani, na sisi kama watoto wake tunamuunga mkono katika juu ya harakati hizi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanzania yetu, sauti bado hazitoshi kama kweli sisi watu wa amani. Tanzania yetu, amani kwanza. Tanzania yetu, Amani kwanza,